Tuendelee kulea jamii katika misingi ya uzalendo. Tatu, tuendelee kuilea jamii kuhakikisha kwamba wanamjua Mungu, lakini wanashiriki kwenda shule ili wapate elimu zote mbili. Na niwaambie kwamba kiongozi yoyote ambaye kasoma Biblia vizuri, kiongozi yoyote aliyesoma Qurani vizuri, ni mwadilifu wa kutupa, anakuwa mwadilifu sana, si ndivyo eh? Kwa tuwalee watoto wetu kuhakikisha kwamba wanaendana na maono ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu mchungaji pamoja na viongozi wote wa dini ambao mmehudhuria siku ya leo na kina mama wote, itoshe kusema ninaendelea kuwashukuru kwa kunipa fursa ya kuja siku ya leo kushiriki nanyi katika kongamano la kina mama zaidi ya 952. Ni heshima kubwa mmenipatia mimi pamoja na viongozi wenzangu. Mpeleke salamu za dhati kwa viongozi wenzangu na kwa waumini wenzenu katika mkoa wa Rukwa pamoja na mkoa wa Songwe, na wale wanaobakia mkoa wetu wa Katavi, tuendelee kuchapa kazi kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo ya mkoa wetu kwa haraka zaidi. Kwa hiyo yale aliyofundisha na wengine yote ambao wamefundisha, hakikisheni hamuyaachi hapa Mpanda, mnatembea nayo Songwe, mnakwenda nayo Rukwa na mnaishi nayo katika jamii yenu na kwenye familia zenu. Tutapata kizazi kizuri chenye hofu ya Mungu, lakini ambacho kina lengo la kujenga uzalendo wa dhati kabisa kwa nchi yetu. Tanzania ni yetu sote. Tanzania ni yetu sote. Tushikamane kuhakikisha kwamba tunaleta nini? Maendeleo na amani na utulivu. Kwa hiyo nikushukuru sana mwanangu Mama Urio kwa mafunzo yako, na mimi mwenyewe natamani ningekuwa najua mapema nikaja kupata nondo hapa. Nimezungumzia juu ya changamoto za fursa za uchumi, lakini changamoto hizi komredi mwenzangu kazifikisha vizuri Suleiman, si ndivyo eh? Sasa pamoja na zile alizozifikisha, niwatake maafisa maendeleo ya jamii katika mkoa wetu wa Katavi kuhakikisha kwamba wanakuja wanazungumza na kina mama na kuwapa fursa ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa. Ni hivi juzi tu Mpanda ametoa zaidi ya milioni 300, si ndivyo eh? Hapa kwa ajili ya vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kule nakotoka wanaandaa karibia milioni 200 na kitu. Kwa ni fursa ambayo kina mama na vijana na watu wenye ulemavu mkihangaika nazo mnapata fedha na hazina riba. Mheshimiwa Rais hataki riba na mtu. Kwa niwakaribishe pia na niwatake kama nilivyosema maafisa maendeleo ya jamii wote kushirikiana na kanisa la Sabato kuhakikisha kwamba fursa hizi zinawafikia waumini wote wa dini zote katika mkoa wetu huu wa Katavi. Lakini hali kadhalika, baba mchungaji, nikuambie katika mkoa wa Katavi bado tuna fursa kubwa ya ujenzi wa makanisa katika ngazi za vijiji na vitongoji, kwa sababu ongezeko la watu ni kubwa, watu wanahamia mkoa wa Katavi wengi sana. Kwa roho yangu mimi kwenu, hakikisheni mnajenga makanisa mengi. Makanisa yakiwa mengi, makanisa yakiwa mengi katika vijiji na vitongoji na misikiti ikawa mingi katika maeneo hayo, wananchi wote wanakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, wanatii serikali, lakini hali kadhalika wanakuwa ni wacha Mungu. Ni watonye ni siwatonye? Iko asilimia ambayo pia haina dini wala haijui kanisa wala msikiti katika mkoa huu. Kwa hii ni fursa, mchungaji, ichangamkie. Ichangamkie hii fursa, na sisi tutakushika mkono kuhakikisha kwamba mnashiriki nasi kuhakikisha kwamba mnaleta maendeleo na mapinduzi makubwa ya ujenzi wa makanisa katika maeneo yetu. Mimi natoka Mlele, lakini mwaka jana nilishiriki kwenye ufungaji wa kongamano kama hili katika ngazi ya wilaya. Mnafanya kazi nzuri.
Serikali inatambua kazi yenu, kamatieni hapo hapo, kamatieni hapo hapo, msiache. Sisi leo Tanzania, mkoa wa Katavi au wilaya zake, kungekuwa hakuna amani, tusingekuwa hapa. Kweli sio kweli? Kwa hakikisheni mnaendelea kuhakikisha kwamba mnadumisha amani na utulivu, upendo katika jamii yetu. Hayo ndo mambo ya msingi na ndio tunu ya taifa letu. Tuwaogope watu wanaokuja kututenganisha na kutugawanya. Mchungaji, mimi Muislamu, lakini baba yangu ningemkuta anaitwa Mbwambo kama Mbwambo yule, mimi leo hapa ningekuwa nashusha maneno ya kufa mtu hapa. Na kama mnabisha nianzishe ile toa ndugu hapo, mwanze kutoa sadaka. Na hicho kipengele ningekipenda sana cha sadaka, si ndivyo jamani? Kwa hiyo sisi wa Tanzania hatuna nafasi yote ya kugombania dini, si ndivyo eh? Mimi nimezaliwa na Muislamu, nimekuwa Muislamu. Huyo ndugu yangu anatoka Hedaru, najua. Kweli sio kweli? Ungemkuta babako Muislamu, ungekuwa Muislamu. Mimi ningekuta babangu Msabato, ningekuwa Msabato. Tuna haja ya kupigania jambo hilo? Lipo haja hiyo? Kazi ya wachungaji na mashehe ni kuhakikisha kwamba wanazungumza na waumini wao, apende kanisa lake, aingie mwenyewe. Kweli sio kweli? Kwa tuendelee kukanyagia hapo kuhakikisha kwamba tunalinda amani yetu kwa nguvu zote, na tuwaombee wale ambao wanataka kugawanya taifa letu na kugawanya mkoa wetu.